Nikasema na mimi nijitokeze kwenu waandishi wa habari kuzungumza kidogo, hasa nilivyoona hao wenzetu wanatapatapa. Niliwaambia kuanzia mwanzo kwamba wakati CCM wako bize kuwa na itikadi ya wanachama, kuwa na ofisi, kuwa na files, wanachama wake wana itikadi za kisiasa ndani. Leo wenzetu hawa hawana ofisi huko mikoani, hawana files. Kwa hiyo wanachama wako, wenzetu wale wanatumia mfumo wa wanachama wa ushabiki, yani ushabiki kama wa Diamond. Niliwaambia siku moja hapa, yani mnapomwona mwanamuziki Diamond au Harmonize au dada yetu Zuchu, wale wanakuja kwa mfano hapa, watu wanajaa, wale sio wanachama wao, wale ni washabiki. Kwa hiyo Chadema ilikuwa inatumia system ya kufata washabiki. Sasa amegundua sasa washabiki wale wenyewe wameshajitoa, sasa wanaanza kulalama. Leo naomba niwaambie wenzangu, sawa, wenzetu wamezoea, wamefanikiwa sana, hasa hawa Chadema kwenye issue za kutumika. Kwa mfano Godbless Lema, yeye watoto wake wanasoma Canada kwenye hizi taasisi za ujue wenzetu hawa wana wenye jinsia moja hawa wengi wako upande wa Canada, upande wa Ubelgiji.
Sijafahamu jinsia moja unapomaanisha jinsia moja.
Yani hao watu wanaotumia nini? Yani mwanaume kwa mwanaume tunahitaji Mashoga, ehe.
Sema mashoga.
Sasa huyu mwenzetu huyu Lema, Godbless Lema, yeye familia yake haiko nchini hapa, iko Canada. Watoto wake watatu na mke wake wako Canada. Kwa hiyo wanasomeshwa kule Canada na hawa hizi taasisi za kishoga hizi. Sasa anafikiri watoto sisi wa kwetu huku mtaani kwetu huku ni sawa na watoto wake ambao inawezekana walianza darasa la kwanza wakiwa na miaka 5.
Ni sahihi.
Sisi kwa maisha yetu haya ambayo tunaenda nayo, mtoto mdogo anaanza darasa la kwanza na miaka 7. Akifika form 4 maana yake ana miaka mingapi? 8, 9, 10, 11.
Ni sahihi.
Si ndio? Yaani maana yake atuseme anaanza na miaka 14, tuseme miaka 7 mtoto anaanza la kwanza, anafika la saba na miaka 14, si ndio?
La kwanza, Ni sahihi.
Mtoto anafika darasa la saba na miaka 14.
Ni sahihi. Akimaliza form 4
Maana yake anafika form 4 na miaka 18.
Ni sahihi.
Unamzuiaje mtu huyo kujiandikisha kwenye daftari la wakazi? Kwa sababu sheria inasema mtu yeyote aliyefikisha umri wa miaka 18 anatakiwa ajiandikishe.
Ni sheria, ni sahihi kabisa.
Ni sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo watoto wa kuanzia miaka 18, watoto wetu, wewe mimi na mtoto wangu yuko form 4 na miaka 18, unamzuiaje? Lakini kwa sababu hao watoto wanaenda shuleni, wako mashuleni, walimu wanatoa kwa stage, yani walimu wanatoa labda grupu hili la watoto 20 wakajiandikisha hapa.
Ambao wameshatimiza.
Bado wametimiza miaka 18 na wana uniform tayari.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Wakiwa shule. Sasa hivi ni kipindi cha masomo, hatujairisha masomo. Kwa watoto wengi wako mashuleni, wanatoka mashuleni na uniform, wana miaka 18, walimu wanatoa kwa stage ili waende kujiandikisha kwenye daftari la upiga kura kwenye serikali za mitaa.
Yeah, ni sahihi.
Kwa hiyo hata wakwangu mimi ana miaka 18 unamzuia nini? Kwa hiyo ndio maana hata wazazi huku mtaani wameanza kuwasikiliza sasa hivi, wanaanza kuwaona Wachadema kumbe ni vichaa. Kwa sababu mimi nawaambia hao wenzetu hawa wanatumika na taasisi za nje. Kwa hiyo watoto wao wengi wanasomeshwa kama Lema nimewambia wako Canada. Hata Freeman leo ukiangalia hata watoto wa wakubwa hapa kwetu utamkuta mtoto wa mkubwa amesoma sana, utasikia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini nikwambie viongozi wa Chadema hao, mtoto wa nane ambaye amesoma hata chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Hakuna.
Au wakina Dudley Wamboya, au wakina Dennis, wakina Nicole hawajasoma nchini hapa. Leo ukisukua yule watoto wa Agostine na Bulale wa Lissu wale wamesoma, wako Washington mpaka sasa hivi.
Wa Lissu, yes.
Huko huko kwa wakina P Diddy Washington, wako huko.
Wakina P Diddy.
Wakina P Diddy huko. Kwa hiyo wenzetu hao kwa sababu watoto wao walianza shule na miaka labda 6 au 5 huko kwenye mifumo ya wenzetu huko. Sasa wanajiona kila mmoja anaweza kuanza hiyo. Unajua wenzetu wanasoma Cambridge, eh? Cambridge system. Labda nikusaidie.
Nisaidie.
Unajua watu wengi hawajui kitu kinaitwa Cambridge. Hao wenzetu hao watoto wao wanasoma Cambridge. Kwa hiyo mtoto anaweza kuanza na miaka hata 4. Sawa?
Okay.
So Cambridge, unajua Cambridge mitaala ya Cambridge utacheka sana. Mimi nishawahi kuisimamia. Yaani mtaala wa Cambridge mtoto anaandaliwa majibu kwenda kwenye majibu. Yaani maana yake kwenda kwenye majibu.
Anaandaliwa majibu?
Maana yake wenzetu wana hizi nini zinaitwa multiple choice.
Multiple choice.
Yaani maswali mengi ya Cambridge ni multiple choice. Kwa hiyo maana yake NECTA hakuna multiple choice. NECTA ni mtu anaumiza kichwa. Watoto wetu hawa lazima kidogo mtu awe matured ili akakabiliane na mitihani ya NECTA. Cambridge ni mtoto anatengenezewa majibu, maswali na majibu.
Yaani maswali na majibu yake. Yeye kazi yake ni kucopy na kupaste.
Kwa mfano nikupe mfano kwenye practical. Ngoja nikupe mfano practical. Labda swala la kwanza ni swala la mechanics kwenye physics. Mtoto wa NECTA anakuta kamba, anakuta pendulum bob, anakuta sijui zile meta zote ziko separate. Yeye ndiye anaanza kufunga, anaweka pale, anaiswing, inatembea, anahesabu minutes against. Lakini Cambridge ni tofauti. Cambridge unamkuta mtoto umemfungia kabisa, yani Kila kitu umemfungia pale, yani kazi yake ni kusqueeze na kuandika majibu, kusqueeze.
Kila kitu.